Niko tayari kuwaletea shairi ya tanzia kwa mada Sherlyl Adhiambo umewaliza wengi na malaika safiri salama. Karibuni. Ilikuwa tarehe 8 mwezi wake ni wa pili mwaka wake ndio huu 2026. Siku yenyewe ilingeuka kwa jingu jeusi kwa mama Sherlyl Adhiambo. Kitako niliketi tayari kupokea habari. Jamani, niliumia kwa habari nilizozipokea. Nilijaribu kufunga macho kimiujiza nisingeuze. Polisi walikuwa kwa doria kuhakikisha usalama kwa wakaaji wa Huruma. Risasi akapyatuliwa kuwalenga wahusika. Bahati mbaya akamwendea asiyehusika Sherlyl Adhiambo. Dhahiri aungependa kusikia kilichotokea. Sherlyl, umewaliza wengi na malaika safiri salama. Mama Sherlyl akamwona anashindwa kujizuia. Kusema kweli yaumiza kupoteza tumaini. Tumaini lake kwa mtoto Sherlyl kikamilifu kaiweka kusaidiana kimaisha. Ahadi alimwahidi ya kwamba akipata kazi jukumu zote atachukua. Mara moja akatoweka hata na bila kwaheri. Mama Sherlyl, Mungu akufariji. Kusema kweli yaumiza, hakuna yeyote angependa kuzika mtoto. Mama Sherlyl, Mungu akutie nguvu kuangalia na wandogo wa marehemu. Mama yao wanakuhitaji nguvu kuwatia. Sherlyl, umewaliza wengi na malaika safiri salama. Nilijipata ninalia mfululizo bila kukoma. Nilivaa kiatu ya mama Sherlyl ilinifinya katoa kidonda. Wenye kuvaa hiyo kiatu mbayana takwambia. Jamani, tumuombeni mama Sherlyl kwa wakati huu mgumu sana. Mungu mwenyewe amfariji, bila yeye hatuwezi. Kifo adui mkubwa kwetu sisi wanadamu. Tungejua siku ya kufa mambo yote tungeweka wazi, lakini jambo fiche hakuna ajuae. Kifo kusema kweli hakika hauna huruma. Mpango wake Mungu tufurahie maisha na wewe bila mpango wanyakuwa kiholela holela. Sherlyl, umeliza wengi na malaika safiri salama. Akilele nimefika kufunga ndomo kwa sasa. Kifo nisikize vyema, siku yako iko karibu. Bwana Yesu akirudi takuwa yako mwisho siku. Sijivunie kututesa chako chuma kimotoni, kakupokonya funguo na lazima atakufunga. Kifanya sala zako mpendwa, waombee na walowezwa. Ombi lako litawafanya kupata nguvu ya siku ingine. Sikuwe na ubinafsi. Mungu ni wa upendo. Wapendwa, kifo nifiche maisha yetu Tuyakabidhi kwa Mungu, ndiposa akirudi twende naye mbinguni. Sherlyl, umeliza wengi na malaika, safiri salama. Shabash.